Mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah niko salama. Vipi wewe?
Heri kabisa.
Haya.
Semaji, tumeona mmeshamtambulisha kocha Pedro. Nini hasa kimewavutia? Kwa sababu ni kocha ambaye hajawahi kufundisha timu yoyote barani Afrika.
Ameshawahi kufundisha, achana na hizo propaganda. Mwaka wa kwanza nafikiri ni 2018 kama sikosei, wakati anakuja Angola alifikia kwenye club. Alifikia kwenye club nafikiri ni Primeiro de Agosto ndio klabu yake ya kwanza kufundisha pale Angola. Baadaye ndio akachukuliwa na chama cha mpira cha Angola, na alichukuliwa na chama cha mpira cha Angola, mpira wa Angola ukiwa umesize, mpira wa Angola ukiwa umekwama. Kwenye renki za FIFA Angola alikuwa yuko chini ya 100, nafikiri 100 kama na hivi na 2 na 3 na 8, sina kumbukumbu sahihi, lakini mpira wa Angola ulikuwa chini wakati Pedro anakwenda kupewa kazi ya national team. Na yeye national team alipopewa, alipewa project ya mpira wa Angola, hakupewa tu mashindano specific, ni mpira wa Angola kuanzia ngazi ya vijana mpaka senior team. Mpaka anaondoka Angola ameweka rekodi ambazo hazijawahi kuwekwa pale Angola kwenye mpira wao. Ndio kocha ambaye ameshinda michezo mingi ya timu za taifa, ndio kocha ambaye amekusanya pointi nyingi kwenye national team ya kwao, ndio kocha ambaye timu yake ya Angola ikaenda hatua ya robo finali kwenye AFCON, kocha ambaye amechukua COSAFA akiwa na timu za rika zote under 20, sijui senior team, kachukua COSAFA. Kimsingi ndiye mwana mapinduzi wa mpira wa Angola, na ndio maana nikawaambia toka jana kwamba wataalamu wanasemaga mpira ni science. Sasa Pedro ndo sayansi yenyewe, ndo mtu ambaye aliweza kufika mahala mpira ukiwa umekwama akautransform katika kipindi kifupi, Angola ikawa tishio. Kwenye renki za FIFA kwa mara ya kwanza Angola ameshika nafasi ya 82 chini ya Pedro, for the first time kwenye historia yao. Kazi kubwa ambayo ameifanya, na hata kwenye peji yake mkipita mtaona namna ambavyo Waangola kwanza wamepigwa na butwa. Wenyewe wali expect kocha anarudi Ureno kufundisha mpira Ureno, club kubwa za pale Sporting, Braga, Porto, akafundishe Benfica hizo, akafundishe kule kwa quality yake aliyokuwa nayo. Na msione kama anazungumza hapa ni uongo, angalieni CV yake. Sporting kafundisha huko kocha. Sporting ya vijana kafundisha. Sasa niwape tu faida hapa, mkachimbue. Wakati Cristiano anaondoka, Ronaldo Cristiano anapandishwa, anakuja senior team, anaondoka Sporting, chuma kilikuwepo pale kinafanya kazi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye profile yake na anajitosheleza, ana wasifu mzuri, ana rekodi ya kudevelop players, development ya players, yani mchezaji kumkuta hapa ukamdevelop akawa juu. Mnamfahamu Rafael Leao wa AC Milan? Yule ni miongoni mwa wachezaji waliofundishwa mpira, sio kufundishwa timu kucheza, kufundishwa mpira na kocha Pedro akiwa kijana. Development ya mpira Rafael Leao. Na hii mkiposti sura yangu wekeni Leao pembeni ili Watanzania pia wamjue, maana anaweza akajua tu Rafael Leao, picha yake wekeni na Madrid. Kwa hiyo tunaamini na sisi atakuja kudevelop wachezaji wetu hawa wa senior team. Kuna nyakati zinafika, kuna wachezaji wanakuwa na nyakati ngumu kwenye pitch. Mwalimu kama huu ni sahihi kwenda kuinua ile ari ya hawa players waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kama ambavyo walipatwa na butwa wa Angola, ndivyo ambavyo Afrika imeshtuka pia. Kocha mkubwa kama huu Young Africans tumempata, na kimsingi tumetumia ushawishi mkubwa, tumetumika nguvu kubwa ya kipesa pia. Tumpongeze sana mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, alielekeza atafutwe top coach na engineer kushirikiana na kamati tendaji wakaenda kutafuta top coach.
na amepatikana top coach, na tunaamini sasa ni jukumu letu wana Yanga kumuunga mkono aweze kufanya vizuri kwenye kazi yake.
Semaji, kwa nini ilichukua muda mrefu kidogo kuweza kumuondoa Romain Folz? Kwa sababu tayari timu ilikuwa haifanyi vizuri na baadhi ya mashabiki walishaanza kulalamika kuhusu hilo.
Unajua issue ya Romain Folz, kwanza mimi kimsingi huwa sipendi sana kuizungumzia kwa sababu hayupo tena kwenye klabu yetu. Tutakuwa tunarudia mambo yale yale na hii klabu inatakiwa isonge mbele. Lakini kujibu swali lako la msingi Betha, uongozi wa Yanga huwa haukurupuki kwenye maamuzi yake. Huwa unafanya tathmini yake. Na unafanya tathmini ukijiridhisha kwamba hapa hatuwezi kwenda mbele. Uongozi wetu wa Yanga umesha prove kwamba sio uongozi ambao unaweza kuvumilia failure. Tutafanya mabadiliko ya haraka. Hata ikibidi yatugharimu kiasi gani, itafanyika mabadiliko timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa Romain Folz kulikuwa kufanyika tathmini ambayo labda yeye Romain Folz ameikosa bahati ambayo walimu wengine wako nayo. Labda sababu mwanzoni walikuwa wanacheza, timu ina struggle kwenye kucheza, lakini alikuwa anashinda shinda goli 3 kule Angola. Benjamin Mkapa akaja hapa mechi na Wiliete kapigwa pressure, kashinda goli 2, bado ikaonekana kwamba ni kocha wa kawaida. Lakini kuna makocha hapa wameshinda 3 away, wamekuja hapa mpira wa ovyo haueleweki, wameambiwa ni makocha wa malengo, objective coach.
Wamesema hawatumii nguvu kwenye
Kocha ambaye hatumii nguvu, yeye akishinda away kamaliza. Sawa. Unajua kila mtu na yenyewe ana hatima yake. Sisi Yanga tulichagua kutokuamini kwenye uongo. Tuliamua tusiamini kwenye uongo, tuamini kwenye ukweli. Kwa hiyo tathmini iliyofanyika tukaona kwamba hawezi tena kuendelea kutokea pale, akatafutwa kocha mwingine ameshakuja na maisha yanaendelea. Hata mwaka jana ukikumbuka tulikuwa na makocha watatu kwenye season yetu. Ukimaad na Molin ambaye sasa hivi tulikuwa na makocha wanne last season. Sio sifa nzuri, lakini ni changamoto ambayo ilitokea mafanikio makubwa kwenye msimu wetu.
Semaji, nikurudishe kwenye ile mchezo ambao ulicheza pale Benjamin Mkapa. Prince Dube aliomba kufanyiwa substitution.
Yeah.
Kile kitendo kuna namna kiliwapa wasiwasi?
Hapana, hakijatupa wasiwasi kuomba kufanyiwa mabadiliko kwa sababu kwenye football players anaweza kuomba afanyiwe sub kwa factor nyingi nyingi. Anaweza kuwa ameumia. Hata Mudathiri aliomba, nafikiri muda fulani kama mlimuona alikuwa amepata injury, lakini baadaye aliendelea.
Ya Dube ilikuwa tofauti kidogo.
Ndio maana nasema kuna vitu vingi vinavyofanya mchezaji aombe kutolewa. Shida moja ambayo anaipitia Prince Dube, na hii ni vyema nikai address mashabiki wa Yanga wakaielewa vizuri, na hii naomba waandishi, nawaomba jamani, nawaomba kwa leo mnisaidie mimi, hichi kipande msikatekate, kiacheni chote, hata kama nitaongea kwa dakika 8, pandisheni zote. Ni ujumbe muhimu ambao wana Yanga wanatakiwa kuusikia. Msimu huu ukiangalia ulivyoanza na tulipo sasa hivi hapa, kuna vitu viwili. It's true tunapambana kama Yanga tutafute, wanasema ni ile flowing yetu ambayo tulikuwa nayo last season, kwa maana result, matokeo yaje mfululizo. Lakini namba mbili, ukituliza kichwa vizuri na ukawa mtu mwenye uzoefu, of course mimi na experience sasa hivi kwenye media ya miaka 13. Nimefanya kazi kwenye mpira, mara ya kwanza naingia Yanga nilikuwa msaidizi hapa wa Dismas 10. 2010 na ngapi huko. Nimefanya kazi pia kama msaidizi hapa wa Hassan Bumbuli. Sikuwa nimeajiriwa, lakini nilikuwa nakuja hapa kupata experience ya kazi. Kwa hiyo mpira na ufahamu, naifahamu pia klabu yangu ya Yanga. Nafahamu pia vyombo vya habari. Kuna kakikundi fulani hivi ka watu kametengenezwa sasa hivi, kako mitandaoni. Kenyewe specific kazi yake ya msingi ni kushambulia wachezaji wa Yanga. Specific kushambulia wachezaji wa Yanga. Nyie mtakuwa mashuhuda hapa waandishi. Mchezaji pekee wa Yanga ambaye hajaguswa hapa ni Diarra peke yake. Dube kaambiwa ana hadhi ya kucheza Yanga. Boyeli Hafai. Kakosa magoli Malawi, hafai. Kumbukeni Malawi, Boyeli alianza akakosa goli, wakasema Boyeli hafai kucheza Yanga, Dube anatakiwa arudi kwenye kikosi cha kwanza. Dube karudi kikosi cha kwanza Dar es Salaam. Dube ni striker ambaye hana hadhi ya kucheza Yanga. Muda sio yule wa mwaka jana. Maxi kiwango chake kimeanguka. Duke Abuya anakokota sana mpira. Tena Max nimekumbuka katikati hapa mpaka akawa anaambiwa Max asivae shati yake ile. Haya, imeenda. Nimeona mjadala umeanza wa Israel Patrick Mwenda kwamba sasa hivi kosi zake hazina macho. Boka Malawi anakimbia sana, hawezi kupiga pasi ya mwisho, aanze Shabalala. Kaanza Shabalala, hakimbii sana kwenda mbele, timu ibaki nyuma. Baka kachoka, anafanya sana makosa, apumzike. Akianza Mwamnyeto, mpira ukae mguuni, beki gani huyo? Yanga haina jema na inafanywa specific na kikundi cha watu. Watu wawe macho. Nayazungumza hapa, najua yataniletea uadui mkubwa. Nayazungumza leo hapa yataniletea uadui mkubwa, najua, kwa sababu nagusa ugali wa watu. Najua nitatukanwa, nitashambuliwa, sijui msemaji wa hovyo, Yanga haina msemaji, najua. Lakini ni vyema nilisema hili jambo. Nikikaa kimya madhara yake ni makubwa. Kuna vita hapa inaingizwa kwa wachezaji wetu na sisi tunaibeba, tunaanza kushambulia wachezaji wetu. Sio Yanga jamani, ambao players wao wanapitia kipindi kigumu. Ziko timu nyingi, ziko timu hapa sasa hivi wana winga anakimbia mpaka kwa mashabiki. Yaani kuna winga ambaye amebakiza tu kuchukuliwa aende akashiriki Olympic alete medali ya dhahabu hapa. Lakini huyo safi, huyo safi. Edmund John arukaruka sana. Chikola hajiamini afai kucheza Yanga. Yanga haina jema. Yanga imesajili Celestine Ecua, kacheza mechi anapambana hapa, mechi ya dabi kakosa zile goli mbili pale, usajili wa ovyo zaidi Yanga kwa kufanya. Yule hafai kucheza Yanga. Timu nyingine zimesajili wachezaji hapa mpaka leo mtu kasajiliwa na drip mpaka leo yuko hospitali. Usajili mzuri ameitwa Neymar huyo mtu. Mpaka leo yeye yupo hospitali, ni Neymar huyo. Lakini Ecua kakosa goli. Sasa hii kitu hii haifanyiki kwa bahati mbaya, wana Yanga wenzangu. Tuwe macho. Inafanyika makusudi. Wanaifanya makusudi. Wanakuja kwenye mechi zetu, wanatengeneza pressure, players wanacheza wakiwa hawana confidence. Leo hii tayari Prince Dube ni mhanga. Dube anakosa goli, anaomba sabu. Kwa nini? Anakimbia maneno. Kimbia maneno. Dube anaomba sabu kwa sababu anajua mechi ikiisha atakuwa mjadala. Haya, washamalizana na Dube. Watahamia kwa Boyeli. Sasa hivi wanamtaka Mzize aje na yule amalizane naye. Watakwenda kwa kila mchezaji. Mwisho wa siku Yanga itacheza mechi players wakiwa hawana confidence. Tunalalamika sasa hivi timu kama inacheza haijiamini. Tumetegewa huo mtego. Sio bahati mbaya tuko hapo, sio bahati mbaya wana Yanga wenzangu, tufungue macho. Vita ya mwaka huu imegeuka. Na mimi siwezi kukaa kimya. Takaa kimya hapa kwa sababu eti ni marafiki zangu wanafanya hivyo nisiwaambie. Hapana, tuseme ukweli. Watu wako maalum na hiyo ajenda ya kucheza na confidence of players. Wanakuja kwenye mechi za Yanga, target ni wachezaji. Akikosea pasi moja tu, clip iko mtandaoni, ameshaanza kuchambuliwa, mechi haisha. Watu wengine safi, timu zao nzuri. Yanga pekee, yani Yanga pekee msimu ndo mbaya. Yanga pekee. Yanga pekee ndo mbaya. Yanga imefuzu hatua makundi. Yanga haifiki mbali makundi. Haitoboi. Ziko timu zimefuzu makundi, hazijui ladha ya kushinda uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani goli lipigwa mpaka la penalti. Hiyo timu inaenda nusu finali. Mwaka huu mabadiliko ni makubwa sana, wanayo timu. Tufungue macho wana Yanga wenzangu. Kama kuna kipindi nawaomba tusimame na timu yetu, ndio kipindi hiki. Juzi pale Benjamin Mkapa, haki ya Mungu na waapia, ni nyie wana Yanga mliopeleka timu hatua ya makundi.
Sio Pacome, sio Jobu, ni nyie. Wingi wenu, support yenu. For the first time juzi mmeenda pale second half, timu imerudi chini, haina confidence. Hamkuzomea, mkaa mmekaa na timu mna protect. For the first time timu haina confidence. Nawaambia it's not about fitness. Mimi nakaa na timu naona timu ni confidence. Wachezaji ikifika dakika ya 60 70, hofu inaanza kuingia. Vipi tukiruhusu goli hapa? Vipi nikipiga pasi ikikosewa? Vipi ikiwaje? We have to protect our players. We have to protect our club kwa gharama yoyote. Yaani tukienda KMC kesho mechi na Mtibwa, mwalimu kama anampanga Dube, lazima tumshangilie Prince Dube, tumuonyeshe kwamba haupigani peke yako, tuko nyuma yako, sisi tunakuamini. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii wana Yanga very positive, baada ya kuona kwamba kuna kama mtego fulani mmeacha, mmekuja kumsupport Prince Dube. Na walivyokuwa wanafiki watu wengine nao wamegeuka eti, na wanaanza kuandika makala za kumfanya Dube eti wewe ni binadamu. Leo watu ni wanafiki hapa, wamempa maneno mabaya, wanayanga wakaingia kwenye mtego, wakaanza kumbeza Dube. Baadaye wanayanga wakashtuka kwamba huu ni mtego, wakaanza kumsupport kijana wao, wakaanza kumtumia message nzuri za kumpa moyo. Lile kundi lile hawa kama wanataka kushtuka, nao wakarudi, wameweza kuandika makala za Dube na wao. Players, tusipowalinda wachezaji wetu na hii hasad, hamna atakayekuwa salama. Juzi nimeongea kwenye press hapa hapa kwamba kuna baadhi ya watu wanaichambua Yanga kiroho mbaya. Hamjasikia nimejibiwa huko? Simesikia watu wamejibu. Maana yake sikusema mtu jina, lakini jiwe limefika, kwa sababu si ugali wao. Jiwe limefika, wameanza kunishambulia. Na najua baada ya leo nitashambuliwa sana. Juzi nimeona mtu mmoja kaandika tena hapo kwamba msemaji wa Yanga ni mzuri, Yanga ikiwa inashinda, Yanga ikifungwa mule hamna msemaji. Yanga ikifungwa anapoteza ushawishi, hafai. Najua imetokea wapi, mimi najua. Na nimjibu huyu bwana aliyetoa lile andiko. Ali Shabani Kamwe hajazaliwa kushindwa kamwe. Mimi ni mshindi, niliumbwa kushinda. Mungu kwanza, napambania ushindi. Ndiyo mindset yangu na ndiyo mindset ya hii taasisi inaitwa Young Africans Sports Club. Asiwadanganye mtu wana Yanga wenzangu. Kama taasisi haifanyi vizuri, hamwezi kuwa na viongozi wazuri, haiwezi kwenda vice versa. Eti kwamba taasisi inayumba, ina miaka si mitano haichukui ubingwa, lakini taasisi hiyo eti na viongozi wazuri. Never. Never. Viongozi wazuri ndio wanaleta matokeo mazuri kwenye taasisi, na ndo sisi hao. We are very happy na tuko proud na hilo. Asitokee mtu akatusifia sisi kwenye kufeli kwamba msemaji wa Yanga timu ikifungwa anaweza kuwajaza mashabiki wa Yanga wakajaa. Never. Never. Na Mwenyezi Mungu atuongoze. Sisi hatujazaliwa kushindwa, tumezaliwa kushinda. Na kawaida kwenye maisha kushinda kuna watu wachache, sababu kushinda ni kugumu, kufeli kuna watu wengi. Sisi tupo Yanga kwa ajili ya kushinda, ndio principle ya Young Africans Sports Club. Mwenyekiti aliyepita wa taasisi yetu Mshindo Mbete Msola ameiongoza timu yetu kwenye kipindi kigumu. Alipokuja engineer akaona engineer ana nafasi ya kuipeleka mbele Yanga, Mshindo Mbete Msola aliita uchaguzi na hakugombea. Hivyo hivyo hata kwa mimi, Yanga yangu imekwenda misimu minne sina ubingwa. Nitaita waandishi niwaambie mimi sitoshi kuwa msemaji, aje msemaji mwingine wa kuipambania hii timu. Napimwa mimi kwa kushinda, sio kufeli. Na asitokee mmoja wenu akaja kunisifia kwa failure kwamba eti Yanga inafeli ndio Ally Kamwe anapambana. Hamna mapambano ya kushinda ndugu zanguni. Mapambano ni ya kushinda. Sisi we are here to win. Sawa Mkenge? Sisi tuko hapa kushinda.
Lakini unawashauri vipi sasa wale ambao timu zao hazijachukua ubingwa msimu huu?
Mimi sasa kazi ya kushauri sio yangu. Kazi yangu mimi ni kushinda na Yanga. Wao utajua wenyewe. Mimi ambacho sikitaki ni mtu unitengenezee sifa ya hovyo alafu unibebeshe kwamba eti Yanga. Kuna siku moja walifanyia kipindi Mchambuzi akasema, wakaulizana msimu nani awe bingwa, wakawa wanaulizana pale. Mmoja akasema mimi bwana nataka Yanga wakose ubingwa nione kina engineer watakuwaje. He! Wallahi nawaambia, yani mwanzo wa msimu mimi nao ile clip kwenye simu nimetunza. Wanahojiana studio kwamba tuwe utabiri msimu nani bingwa na kwa nini. Mmoja akasema mimi bwana natamani kweli bwana msimu Yanga akose ubingwa nione kina engineer watakuwaje. Kiwango cha juu kabisa cha roho mbaya hiki.
Kwa nini wanafanya hivyo labda?
Mafanikio ndugu yangu Zari. The more Yanga imefanikiwa na Yanga imekuwa haifungiki, Yanga imekuwa tishio, inakaribisha vitu. Nitakupa mfano leo niwapeni darasa kidogo, kuja kwenye namudi nzuri hapa. Watu ambao Mungu anawapenda ndio watu ambao wana maadui wengi duniani. Watu ambao Mungu anawapenda ndio watu ambao wana maadui wengi duniani. Angalieni mitume ya Mwenyezi Mungu, waliokuwa wanawachukia ni kina nani? Sio wanadamu wenzao. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda hao watu. Maana yake vitu vizuri vina kawaida ya kukaribisha roho mbaya. Vitu vizuri vina kawaida na desturi ya kukaribisha hasad, chuki. Hata wewe Zai, ikatokea sasa hivi ukapata mmeo safi, kaa kuoa, umeolewa na mtu ana maisha yake mazuri, nyumba kali, una usafiri wako, maisha yako safi, watakao kuchukia utawaona. Wataibuka humo humo sasa. Humo humo, na watakupa sifa ambazo utashangaa mwenyewe za kichwa. Mwanamke mwembamba kama yule kapataje mume wa maana kama yule? Nasikia maneno. Kwa hiyo jibu la swali lako Zai, watu ambao Mungu amewachagua wakawa na mambo mazuri wanapigana vita kubwa sana duniani. Ndio sisi Yanga Afrika. Tupo katika kipindi kizuri cha kushinda. Tunajua watu wakitushindwa hivi kuongea watafanya kila hila huku nyuma, na ndio wanafanya sasa hivi. Kwa hiyo kushinda hii sio kupigana nao, kushinda hii ni sisi kuwa pamoja, kuungana, kulinda ambacho tuko nacho. Mwaka jana Dube alipelekewa moto, tulipomlinda Dube alifunga magoli ya kutosha, goli 12, sio nafikiri kama 13, si ndio? 13. Lakini alipoanza msimu inaonekana hana kitu. Na waambia, mimi napokea message nyingi hapa. Dube sio hivi, Dube sio vile, Dube fanyeni hivi. Cha kufanya cha kwanza ni kumsupport Prince Dube, kusupport wachezaji wetu wote. Wanapigana vita ambayo kwa macho huwezi kuiona. Mechi inaisha, mchezaji wa Yanga yupo kwenye mjadala, huyu hafai kucheza Yanga. Acheze wapi? Acheze wapi huyo mtu ambaye hafai kucheza Yanga? We nani? We unajua nini kuhusu engineer? Wewe unajua nini kumzidi engineer wewe? Nini ambacho unakijua kumzidi Arafat? Yaani wale wajumbe wa ASOM sisi tuwachague, wewe uzidi kujua kuliko wao. Sisi tumweke Muniri, tumweke Ngai pale, tumweke Gulamali. Eti wewe ujue kuliko watu wao mpira. Wewe ujue Yanga kuliko watu wao. Nimezungumza hii, najua itaniletea vita. Nitashambuliwa sana najua. Lakini lengo Yanga yetu iwe imara. We have to protect our team at any cost. We have to protect our players. Sawa Carlos? Tulinde wachezaji wetu. Hao ndio wanatugea furaha. Hivi imagine juzi pale tungezomea kwa Mkapa, tungetengenezea frustration players wale. Nini ingetokea hapa? Mimi nawahakikishia kunaweza kuwa kuna hizo hoja, lakini shida ya kwanza ni confidence ya timu.